Timiza jambo lako leo. Hii ndiyo namba.
Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete siku ya jana alikuwa ni mgeni rasmi katika uzinduzi wa harambee ya kuchangia ujenzi wa kituo cha Mvuto chenye lengo la kutoa huduma za elimu ya awali, afya, ukumbi wa mikutano, mafunzo ya kuwajengea vijana uwezo wa kukabiliana na maisha baada ya kumaliza masomo yao, lakini pia huduma ya malazi, mazoezi, maktaba pamoja na kadhalika. Na hii ni sehemu ya hotuba yake Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Mpaka niseme mkae. Haya mambo ya shule, basi you may sit down. Na wanafunzi wanasema we are sitting down. Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania, Dr. Godwin Lekundayo, Mchungaji Deogratius Bambanganya, Askofu wa Jimbo la Mashariki Kati, Profesa William Anangisye, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Mheshimiwa Balozi Mwanaidi Maja, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na vyuo vingine vingi vingi hivi, leo imetosha kwa sababu kilichokuleta hapa ni uwenyekiti wa baraza, na mimi kilichonileta hapa ni mkuu wa Chuo Kikuu Dar es Salaam. Yale mengine yale ni nyongeza. Wageni waalikwa wenzangu, mabibi na mabwana, nakushukuru sana Baba Askofu Mkuu kwa kunialika. Umenipa heshima kubwa ambayo sikuitegemea, lakini nimeipata. Baada ya kuipata, kwa sisi Waislamu wanasema shukrani, alhamdulillah. Lakini nakupongeza sana wewe Baba Askofu na Kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kwa uamuzi huu wa busara wa kuanzisha kituo hiki ambacho madhumuni yake umeyaeleza vizuri zaidi, na wala sina uwezo wa kuyarudia nikaeleza kwa ufasaha kama ulivyoeleza mwenyewe. Hakika vijana wetu wanaomaliza vyuo vikuu wanakabiliwa na tatizo kubwa la ukosefu wa ajira. Wanatembea na vyeti vyao kutoka ofisi moja hadi nyingine, wanaandika barua za maombi hapa na pale, wanaobahatika wanaitwa kwenye interview, na interview nyingine zinafanyikia stadium kwa sababu walioomba ni kwa maelfu. Ni kielelezo cha tatizo kubwa wa tatizo, maana haiwezekani zinatangazwa nafasi 100, 200, lakini waombaji wenyewe interview zinafanyikia stadium, uwanja wa Uhuru. Wakati mwingine nawasikia sana wale wanaoendesha interview pale, si wanafanyaje mpaka wapate wale 200 kutoka kwenye ile kundi la maelfu. Nayo wanahitaji pongezi, maana nao ni uhodari wa aina yake. You need special skills to be able to sift upate watu 200. Siku moja bwana mmoja wa Kigoma, jamaa yangu akanipigia simu, bwana, mwanao anakuja. Mwanao gani? Mtoto wangu mimi wako wewe. Nimesema sawa. Maana siwezi, Utapokea message inaanza dadi, ujue mwishoni ina kuomba kazi ama maombi ya mtaji. Kuna wajibu mimi siku hizi jamani, sina uwezo huo. Zamani nilikuwa nao. Zamani nilikuwa naambia sasa hivi nendeni kwa mzee Magufuli. Sasa hivi naambia nendeni kwa Mheshimiwa Samia. Sasa mzee, tutafikaje huko? Na kwangu mlifikaje? Tutumie hata namba yake ya simu, naambia na mimi sijui. Lakini kueleza ukubwa wa tatizo, sio tatizo ambalo tunakaa hapa tunasema tunatafuta umaarufu. Sio tatizo la kujitafutia umaarufu kwamba kanisa inatafuta umaarufu. Hapana, it's a genuine problem, it's a serious problem. Na chochote tunachoweza tukafanya, yeyote anaweza kutoa mchango kwa namna moja au nyingine, ajitokeze kutoa mchango kama mnavyofanya ninyi wa kanisa. Of course, kwa sababu hiyo kumekuwepo na athari nyingi. Wako wanaokata tamaa, wako wengine wanakata tamaa kabisa na elimu yenyewe. Nakumbuka moja nilimpelekea Profesa Rutino message moja hivi, akasema hata elimu haina faida. Haiwezekani kwamba elimu haina faida, lakini unaona kukata tamaa, the level of frustration inayotokea kwa sababu ya matatizo ya ajira. Lakini tatizo hili haliko Tanzania tu peke yake, liko dunia nzima. It's global problem. Maeneo mengi, nchi nyingi, wa vijana hawana ajira kwa asilimia kubwa tu. Hata hayo mataifa yaliyoendelea matatizo ni hayo hayo. Lakini hiyo haiwezi kuwa ndio maelezo yetu kwamba na dunia nzima ina matatizo. Kila mwenye msiba, kila anayelia anashika kichwa chake. Tatizo lipo dunia nzima, lakini na sisi tulitazame kwa mazingira yetu. Hatuna budi wa Tanzania kwa umoja wetu tushirikiane kutafuta ufumbuzi. Yapo yanayohusu serikali, na zaidi ya serikali ni yale yanayohusu kutengeneza mazingira mazuri ya uchumi kukua. Ndugu zangu, ajira haziwezi kutengenezwa kama uchumi haukui. If the economy doesn't grow, jobs cannot be created. Kwa hiyo hili ni la serikali kutengeneza mazingira mazuri ya uchumi kukua. Hili ni la serikali. Unajua, mwaka 67 tulibadili sera yetu, tukaingia mfumo wa uchumi wa ujamaa. Na msingi wake ni kwamba all commanding heights of the economy must be in the hands of the state, kwamba njia kuu za uchumi ziko mikononi mwa serikali. Tukataifisha mabenki, mashamba ya mkonge, tukataifisha viwanda, tukavitaifisha. Tumekwenda na mfumo huo ukafika mahali tukakiri kwamba kuna matatizo, na sifa moja kubwa ya Mwalimu, ya chama chetu, ni kujitathmini. Tulipofanya tathmini na kuona kwamba mfumo ule Ama hauendi kama vile tulivyotarajia. Maana tulipotaifisha tuliamini mambo yamekwenda vizuri, uchumi ungekuwa. Vile viwanda tulivyovitaifisha vikawa sasa vimedumaa, vingine vimesimama. Mimi sinywi pombe, lakini nitatoa mfano wa pombe. Kulikuwa na wakati kupata bia, kama una shughuli kama hii, ingekuwa na katika shughuli kuna kinywaji kile, maana ukiwapa watu maji ni kwamba hapa hakuna kinywaji. Sasa ndivyo mlivyo nyinyi walokole. Kwa mazingira mengine hakuna kinywaji. Nakumbuka siku moja kwenda kwenye harusi ya rafiki yangu mmoja mwanajeshi mwenzangu, lakini alikuwa mkubwa yeye, Brigadier General, mimi watu nilikuwa luteni kanali. Sasa yule huyo alikuwa na binti mwanajeshi mwenzetu, lakini yule anayeoa mlokole. Kwa pale kwa rafiki yangu mwanajeshi yule, kinywaji kwa bulbul, maana vinywaji vikali vipo, brandi zipo, kila kitu kipo, bia ipo. Sasa kule kwa bibi harusi, kule kwa bwana harusi kule, maana hapo ilikuwa kwenye send off, shangazi yake akawa ndio msemaji, akasema tunawakaribisheni Kigamboni, lakini tuambieni pombe hakuna kule. Basi mmoja akasimama tu spontaneous, akasema tunakushukuru umetuambia kwamba pombe hakuna, hatuji. Akawa anasema mimi nimesoma Biblia gani? Aliyetengeneza mvinyo wa kwanza nani? Basi wote tukacheka, tukacheka pale. Tukasema nani anakwenda huko? Tukaenda kunywa maji na soda. Tutapata gesi tu tumboni. Lakini point ninayosema ni kwamba hata bia, ukiwa una shughuli kama hii unahitaji bia, ni lazima uende uka place order. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja anaitwa Kajo, marehemu sasa. Tulikuwa naye umoja wa vijana pale. Mwenzetu siku moja tukamkuta alikuwa hapa Magomeni, alikuwa na kituo cha breweries pale cha kugawa bia. Ndio yuko pale. Bwana Kajo. Ukimwona Kajo umepata bia. Dodoma pale alikuwa Gumbo. Mungu amrehemu. Tulikuwa hivyo, vile viwanda tulivyovitaifisha, mashamba ya mkonge yalikuwa yanazalisha mkonge, na sisi Tanzania tukawa ndio ya kwanza, nchi ya kwanza duniani kwa kuzalisha mkonge mwingi. Kutaka tunayo mifano hiyo mingi. Nilikuwa mimi waziri wa madini, nilitembelea kimoja mgodi mmoja hivi, naeleza maelezo, anasema tatizo la madini mtaji mdogo, undercapitalized. Kaambia hakuna undercapitalization, tumetaifisha hii kutoka kwa mzungu, ikiwa going concern, umekula mtaji. Lakini mifano hiyo ikawa ni mingi kwenye maeneo mengi, tathmini ikafanyika na uamuzi wa msingi ukapitishwa kwamba jamani, serikali si hodari katika kufanya shughuli za uchumi, kuzalisha mali, na serikali si hodari katika kufanya biashara. Nilianzia kazi Singida pale, nimemaliza chuo kikuu Machi 75, kwa posted Singida. Nakwenda RTC pale.
Sasa mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye chama cha TANU, mambo yangu yalikuwa mazuri, chama kimeshika hatamu. Kwa wakileta bidhaa unaambiwa bwana, hapa imekuja hii national memory, unahitaji, sema niwekee. Lakini ndio maisha yalikuwa hivyo. Tulifanya uamuzi wa msingi kwamba tutoke kwenye mfumo huu wa uchumi wa dola. Serikali, let government govern and leave the private sector to do business. Ndio msingi wa mageuzi ya sera hii. Sasa na serikali wajibu wake sasa ni kutengeneza mazingira ya sekta binafsi kukua, lakini kutengeneza mifumo ya regulation. Sasa Kiswahili chake kingine, unajua mimi natokea Mkwere Chalinze pale. There is a regulation, yani government role, regulatory role. Hiyo kanuni, lakini ndio Kiswahili chenyewe kile. Regulatory role, urekebu ni sawa sawa. Kiswahili cha sasa ni urekebu. Lakini serikali wajibu wake ni regulatory. Ndio ikaundwa EWURA kwa ajili ya Energy Water Utilities Regulatory Authority, ikaundwa wakati ule Sumatra. Kwa hiyo yani sasa serikali imejitoa moja kwa moja kujihusisha na kufanya shughuli hizo, maana serikali ilikuwa na kamata. Yes, basi la kamata mjini nenda mabasi yale yule. Mimi nilipotoka nilipokwenda kuripoti Singida, tumekaa pale kituo cha kamata pale toka asubuhi, tumeripoti pale, basi itakiwa kuondoka saa 2, hakuna, haliondoki. Sasa mstahamilivu, subirieni, subiri, msubiri. Tumeondoka saa 8, tumefika Singida saa 7 ya usiku. Unaona? Sasa tulala njiani tukafika siku iliyofuata. Kwa hiyo tulikuwa nayo. Sasa tumeondoka kule, tumeiachia private sector iendeshe mabasi. Tulikuwa na UDA hapa, wakati mwingine basi linapita lenyewe tu, halina abiria, watu wanaondoka. Kwa hiyo yote yale tukatoka nayo, tukaachana nayo. Kwa hiyo sasa wajibu wa serikali ni kutengeneza mazingira ya private sector kukua. Na ikitengeneza mazingira mazuri ya private sector kukua, uwekezaji unakuwa, na uwekezaji ndio kukua kwa uchumi wenyewe. Ukitengeneza mazingira ambayo sio rafiki kwa uwekezaji, wawekezaji watakimbia waliokuwepo, wengine wataogopa kuja, mnabaki hapo hapo na maarifa yenu. Sasa sina budi kuipongeza tu serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa dhati kabisa ya moyo wangu. Inafanya kazi kubwa, imefanya kazi kubwa na nzuri kuyaweka mazingira ya uwekezaji na uchumi katika mustakabali wake. Jana kwa sababu ya kurandaranda duniani nakutana na watu wengi, na rafiki yangu mmoja Marekani, leo nadhani atakuwa yuko Dodoma pale. Sema I come to Dodoma, when I come back I'll pass by Dar es Salaam, I'll see you. I'm like, well, it depends upon when you come back. Wakati mwingine nakuwa niko Msoga, kwa hiyo. Lakini alichosema yule bwana jana ni kwamba Wamarekani wana neno wanapenda a buzz. There is a buzz on Tanzania.
in the international investment community. Kwamba sasa kuna mwangwi huko kwamba jamani, Tanzania kuzuri, twende tukawekeze. Naamini uwekezaji huu ukipewa nafasi ukakua, ndipo ajira zitakapopata matumaini ya ajira kukua. Ni kama vile unajua ninachokizungumza ni kama vile tu mtu aende akatafute container, aanzishe ka grocery, ajenge container yake. Akishaanzisha ka grocery pale, anauza bia, anauza soda, anauza nini, na panapouzwa soda na panapouzwa bia, kutakuwepo na meku pembeni anachoma ndafu. Kuna mzalamu naye anakaanga kuku. Kuna atakayeajiriwa mwenye mkokoteni kwenda kuleta bia pale, kwenda kuleta soda, kreti za soda pale. Kuna mchinja nyama atakayepata nafasi ya kuuza nyama yake ya mbuzi pale. Kuna mchinja kuku au mfuga kuku atapata nafasi yake ya kuuza kuku pale. Ajira imetengenezwa ya mkokoteni, ajira imetengenezwa ya mchoma nyama, ya mchoma kuku na ya binti atakayefanya kazi ya kufungua vile vizibo. Sasa kushakuwa nao uwekezaji katika grand scale, that's how jobs are going to be created. Lakini serikali itengeneza mazingira mazuri, haya yatakuwepo. Kwa ninachosema, kwa mwenendo mwelekeo tulikuwa nao sasa, naona matumaini yapo kwa jobs to be created mbele ya safari yaliyo mbele yetu na yajayo, mema na mazuri yanakuja. Lakini baada ya kwamba ajira imetengenezwa, yako mambo sasa ya mazingira yametengenezwa, upo wajibu wa sekta binafsi. Matumaini yetu kwamba sekta binafsi itachangamkia mazingira tuliyokuwa nayo sasa, waje wawekeze, wakiwekeza kwa wingi, ajira zitapatikana. Mimi nilipokuwa nasoma form 4 tulikuwa tunaletewa fomu za kujaza na broshua za kazi za kuchagua. Nilipokuwa form 6 pia, maana form 4, maana sasa sijui ipi ni ipi. Kulikuwa moja ilikuwa inaitwa cell form na nyingine castle form. Form 6. Na ajira zimetengenezwa na mwajiri mkubwa serikali. Tulipokuwa tunachukua chuo kikuu pale mwaka wa tatu, wanakuja sasa makampuni kuja kutushawishi tuombe kazi kwao. Ukimaliza kufika form 4, ukifika form 6, una hakika ya ajira tu. Ukimaliza chuo kikuu ndio usiseme, maana sisi tunaingia chuo kikuu 350 tu. Kwa hiyo una hakika ya ajira. Leo hatuwezi kutegemea serikali tena. Ajira za serikali ndio hizo, walimu, madaktari, hizo ndio eneo. Lakini sasa wale kwenda kusomea utawala, si una BA, International Relations and Administration, mpaka Wizara ya Mambo ya Nje walioko pale wastaafu. Maeneo kwenye serikali ajira zenye fursa ni ualimu na udaktari, maana hizo ndizo zenye fursa, kwa sababu watoto wataendelea kuzaliwa, population inaendelea kuongezeka, shule zitaendelea kuongezeka, hospitali zitaendelea kujengwa. Huko ndo kuna fursa, lakini huku kwingine huku fursa zake hazina hakika sana, mpaka labda kwenye foreign affairs wakiongeza, wafungua balozi mpya, mnasubiri huko. Kwenye tawala za mikoa huko mnasubiri waliopo wastaafu. Kwa hiyo fursa hizo zinakuwa. Kwa hiyo sasa tunategemea sana private sector na mazingira mazuri yametengenezwa. Naamini kabisa kwamba huko tutaweza katika miaka michache inayokuja hii tutaanza kuona uongezeko na kwa matumaini yale ya serikali zaidi yatakuwa hayapo. Lakini ajira ya vijana na kupata ajira kunategemea mambo kadhaa. La kwanza, vijana wenyewe kutosheleza mahitaji ya soko la ajira. Ndio maana hii ni kazi yetu sisi tunaofundisha. Na mimi ndo mkuu wa chuo, Mwanaijima mwenyekiti wa baraza, profesa pale ndo makamu mkuu wa chuo, ndo mwenyekiti wa senate. Naona hapa mabingwa wenyewe ndio hawa hapa. Bwana utafiti Tima yeye ndio mwenyewe wa academics. Elimu tunayowapa ni ile inayotakiwa kwenye soko la ajira, au wamepata na wao degree, alafu kutoka pale hakuna mtu yoyote ambaye ni consumer wa hiyo degree. Of course wanachagua wenyewe, lakini hata na sisi nadhani tunayo responsibility ya kuwashauri kwamba jamani, hizi degree hizi mnazoziomba hizi, utakuwa nayo umepata, umeweka certificate tu na elimu ya chuo kikuu, lakini sio degree ambayo soko inaihitaji. Kwa hiyo ni mdogo, bwana mdogo, kila laheri, umeshapata degree ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini ama chuo kikuu cha ardhi ama cha wapi, lakini huwezi kupata ajira. Lakini hili, this is a serious matter, hasa tunapotazama dunia ya leo. Dunia ya leo, many jobs are lost to automation. Automation to artificial intelligence. Miaka michache ijayo, kuanzia mwaka 2025, kwa mataifa yaliyoendelea, magari Uber, wewe unaagiza Uber lakini inakuja Uber haina dereva. Driverless cars zimekushaanza. Kwa madereva wanapoteza kazi. And there are so many jobs that will be lost to automation. Hey. Kiasi kwamba sasa hivi sisi vijana hawa tunayowatayarisha sasa kwa miaka inayokuja ya mbele kupata ajira ngumu sana, kwa sababu ya technology inavyo advance na mazingira yanayokuwepo. Kwa lazima tukae na kujitathmini. Vinginevyo kama tunataka watu wabongo wabongo wala msidhani kwamba kuna kazi nyingi. Sasa hivi hata mahesabu watu wamepunguza sasa kuchukua ma accountant wa kuandika andika zile. Kila kitu kile kiko automated, na wakisha automate na kuna taarifa inatoka. Tumekusanya kiasi hiki, tumefanya wanakupigia na balance sheet ya mwezi. Kwa hiyo sisi ambao tuna kazi ya kutayarisha hawa vijana, Kuna haja ya kukaa chini na kuji reinvent ourselves ili tuone kama vijana hawa kweli wanapata fursa ya kutosha. Maana ambapo by 2050 half of the jobs zilizopo sasa will be lost to automation na artificial intelligence. Lakini lingine muhimu nadhani ametaja sana Baba Askofu ni uaminifu na uadilifu. Hili nalo limekuwa tatizo. Watu wadokozi wadokozi, mtu akipata kazi yani anatafuta mahali tu aanze kufikiria mpango wa mission tu pale, mission town tu pale ndio inayomuongoza. Ndio maana wakati mwingine usishangae, na rafiki yangu mmoja kwa ukimwona akikaa hivi anapiga kelele kweli. Siku moja nikamwambia, mbona wewe mhasibu wako Mhindi? Akasema nataka nilete Mchaga mwenzangu. Na huyu mtu maarufu kweli, lakini akipanda kwenye jukwaa humu anaupiga uzalendo ule. Siku moja hapa nani hapa, ukiona kwenda Bagamoyo, nasema Kirombo, kulia hapa kuna hoteli ijengwa imekufa. Kijana mmoja huyo wa Bukoba, mimi nilikwenda nilizindua wakati ule. Siku moja nimepita pale, kwanza nikaanza kuona yule manager pale anazungumza Kiswahili sio chetu, maana Kiswahili chetu kinajulikana. Kama manager anatoka wapi? Hata huyu Mkenya. Okay. Yule Mhaya mwenzio bwana, ameniibia. That hotel has gone under. Hey, hotel went under. Sasa hizi nazo ni baadhi ya tabia ndogo ndogo hizi za ovyo ovyo za baadhi ya watu wetu kwenye ajira huko. Sasa vijana hawa nao wakikaa kwenye chini ya uongozi wa watu wabaya wanaiga hizo, ukishaziiga hizi. Lakini moyo wa kupenda kazi, kufanya kazi. Sasa mimi nachanganyika na watu wengi. Utakuta makampuni mengi haya wanapotafuta ajira wanapenda sana kuchukua watu kutoka Zimbabwe, kutoka wapi. Hey, many of these regional banks hapa, ukiacha ile ya kwetu ya Msekela, lakini hizi regional banks nyingi hizi, hata hawa kina Vodacom, si kina Tigo, kina nani, mle baadhi ya watu wao ni wageni. Na ukiwa kwa nini wanasema watu wenu bwana, yaani ule moyo wa kufanya kazi ule umekuwa mdogo pale. Na sisi tu mtu haji kazini sasa, nenda kawaambie huko kuna msiba jirani. Yaani zote hizi ni zile expressions za kukosa moyo wa kufanya kazi. Kwa maana hata ile courtesy ile ya kwenda kwa viongozi kwamba jamani, kwa jirani kumetokea matatizo. Na wakati mwingine shughuli yenyewe tu ni ya harusi. So kuna baadhi ya mambo ambayo vijana wetu wakiepuka epuka yatasaidia. Lakini pamoja na yote hayo, lazima kukiri kwamba fursa ziko za kuajiriwa na ziko fursa za kujiajiri. Kwa sasa hivi fursa za kuajiriwa sio kubwa sana, sio kubwa sana. Private sector ikikua sana ndio tunaweza tukapata ajira nyingi, lakini katika mawanda Kuweza vijana kujiajiri, fursa zipo tele katika maeneo mbalimbali. La kwanza ni kuwatayarisha vijana kujiajiri. Ndio maana wakati nilipokuwa rais nilisisitiza sana katika mafunzo wasisahau entrepreneurship training. Kwa vijana hao wajue hata namna ya kuanzisha kampuni. Wewe mtu anakuja, mjomba, mimi naomba mtaji. Mtaji, eh? Leo nilikuwa naye mmoja nyumbani. Nataka shilingi ngapi? 500,000. Unataka kufanya shughuli gani? Mjomba, mimi nikipata hizi nitajua cha kufanya. Sasa hana plan, shughuli anataka kufanya haijui, ila akishapata pesa ndipo atajua la kufanya. Lakini hata pale atakapopata pesa, akijua namna tu ya kuset up a company, kuwa na vitabu, kumbukumbu na vitu gani, entries za simple bookkeeping. Huna haja ya kwenda kusomea School of Business. Angalau una daftari tu. Upande mmoja mapato, upande mwingine matumizi, kurekodi tu kwa siku umefanya nini. Kwa hiyo tukizidisha mafunzo haya ya how to start a business. Kwa sasa hivi ni muhimu sana, kwa sababu vijana wengi hawa watategemea kwa kweli kujiajiri. Kwa hiyo kama nilivyosema, tatizo linahitaji mchango wa wadau mbalimbali, kila mmoja kwa kile anachoweza kutoa mchango wake. Baba Askofu, nimefarijika sana kwa kituo hiki. Kanisa la Waadventista wa Sabato mmeamua na nyinyi kutoa mchango wenu, na mchango wa wote kwa ujumla wake ndio utakaotuwezesha kulipunguza tatizo hili, kuwafanya vijana wetu wawe na matumaini ya maisha, familia zao ziwe na matumaini ya maisha, Lakini umesema mengi zaidi katika maelezo yako. Nataka kuwafundisha vijana hawa kujitambua na kujithamini. Maana nao ni mwanzo mzuri, kwamba anapojitambua, anapojithamini, anapata confidence, anaweza kujiamini kufanya anayoweza kuyafanya maishani. Mmeeleza dhamira yenu ya kuwafundisha maadili mema, maana hiyo nao ni changamoto kubwa. Dunia ya leo ya utandawazi, wanayoyaona huko kwenye mitandao na mitandao yetu ndio usiseme. Kwa hiyo pale mtakapokuwa mnafanya kazi ya kuwajenga kwa kimaadili, itatusaidia sana. Lakini mmelitambua tatizo lingine kwamba vijana wetu hawa hawajiamini kwa sababu ya uwezo wao wa mawasiliano, communication skills. Wakati mwingine ni ufasaha wa lugha, hawana ufasaha wa Kiingereza wala hawana ufasaha wa Kiswahili. Unajua hichi sio Kiingereza tu, lakini hata Kiswahili. Huku kwenye mitandao kuna mtu mmoja nilikuwa nasoma anasema, yani badala ya rais anaandika rais. Hata magazeti Yaani unajua you really expect kwamba kwenye magazeti haya kungekuwepo na mtu ambaye a sub editor anajali lugha, badala ya kuahirisha za kuhairisha, na inaandikwa kwenye gazeti, kwa watu wanaweza kuamini kwamba ni lugha sahihi kwa sababu amesoma kwenye gazeti. So isome nani watu wetu kwenye Kiingereza tabu, kwenye Kiswahili tabu, shida na lakini lugha ya Kiingereza, mwalimu alisema hivi, Kiingereza ndio Kiswahili cha dunia, kwamba tusikipuuze Kiingereza. Na sisi tunaotembea tembea hivi, ukienda kwenye hizi nchi nyingi hizi zinazoajiri ajiri sana wa Afrika, Watanzania mara chache sana unawakuta, na fursa za ajira ziko nyingi kweli. Lakini ukienda hapo sikiliza Mkenya, kina kitu kinachotukwamisha pale, lugha ya Mfalme Charles. Maana zamani wanasema lugha ya Malkia, hasa lugha ya Mfalme Charles. Sasa sisi tunayosomesha, jamani, tujitahidi. Ni Kiingereza si sifa, kina kijua kiasi, lakini nimefundishwa Kiingereza toka darasa la tatu. This is a book, a pen, kita romance siku hizi. Nimekwenda mimi darasa, maana zamani unasoma darasa la kwanza mpaka la nne, mnafanya mtihani wa kwenda middle school, la tano mpaka la nane. Pale kwenye darasa la tano mpaka la nane walimu wetu wote walikuwa darasa la nane. Aliyekuwa standard 10 ndio headmaster Andrew Abdalla Zongo. Lakini tumejengewa misingi hawa. Sasa nasema kuna mahali fulani hivi, sisi tunafundisha walimu, kuna mahali lazima tukae na kujitathmini. Where did we go wrong? Maana baadhi ya vijana hawa wakikuandikia Kiingereza, mdogo wangu mmoja alikuwa anapenda sana kuniandikia Kiingereza, anambia andika Kiswahili. Na lugha hii lazima tuipe mkono, sio kwa sababu tunasema hatukipuuzi Kiswahili, maana ndio lugha tunaizungumza kila siku. Sisi pale kijijini pale nilipokuwa nasoma pale Msoga na baadaye Lugoba Middle School, lugha pale Kikwere tu, tukishaachana sisi wenyewe. Lakini ili tuseme Kiingereza kulikuwa unalazimishwa. Ukishafika darasa la tano, ukishakaa baada ya miezi 6, kulikuwa kuna kuspeak English. Kulikuwa na kitu kinaitwa kasilinda, yani kasilinda kadogo hivi. Basi asubuhi anapewa prefect. Wa kwanza aliyesema Kiswahili anapewa huyo. Alafu anampa aliyemkuta mwenzake hivyo hivyo. Lunch time wanauliza who has the cylinder? Ikifika wakati ule sasa wa lunch time ule, watu wote wamenuna hivi, maana hataki kukosea. Asi maana ukikuta una silinda unakwenda kutafuta kuni. Basi wakati mwingine mtu anakuja anakusemesha Kiswahili, ukimjibu anakupa take the cylinder. Unakuta wanaitupa chini wanagombana, cylinder you, no me you. Unajua ni vitu vidogo, yani they look innocuous, they look humorous and ridiculous, lakini ndio vilikuwa vinatusaidia kujenga msingi wa ile lugha, kwa sababu tayari Kiswahili kipo na Kikwere ndio usiseme tena, maana ndio lugha yetu. Maana unajua unakuwa pale mpaka unadhani dunia nzima hii watu wote ni Wakwere tu, kwamba akija mtu pale ukimsemesha Kikwere kama hakukujibu asema ili naye kujidai. Lakini Mimi I'm glad kwamba kwenye taasisi hii pia mtajaribu kuwajenga vijana hawa kujiamini, na hasa kwenye lugha na ufasaha wa lugha. Baba Askofu, mchango muhimu sana mtakaotoa kwa vijana wetu. Mtawafundisha stadi za maisha, yanahitajika sana. Nimesema haya kwa kirefu kujaribu tu kueleza, lakini pia mtawajenga kiroho, na lazima wamwamini Mungu. Wasioamini Mungu anakuwa majahili. Na wajenga kiakili, kimwili na kijamii. Kituo cha mvuto kitakachoanzishwa na kanisa kitakuwa ni kituo chenye hadhi ya kimataifa. Hili nalo nimelipenda sana. Tusitengeneze vitu local local. Lazima tuende tufikirie vitu beyond today, beyond tomorrow. Ni muhimu sana. Kwa hiyo jamani, washiriki wenzangu, haya mambo yote mazuri haya wanayotaka kufanya Waadventista wa Sabato hayatawezekana bila ya sisi tuliopo hapa kuchangia. Tuwawezeshe ili na wao wawawezeshe vijana wetu. Baada ya kusema maneno hayo kwa lugha fasaha, lugha rahisi, nasema jamani, kutoa si moyo bali kutoa si utajiri bali ni moyo. Lakini sitegemee mchango nitakaotoa mimi umshinde Abdul Majid. Mkurugenzi mtendaji wa CRDB. Hivi kweli naweza kutoa mimi mchango ukamshinda yule mstaafu? Kwa baada ya kusema hayo, jamani, ndugu zangu, nimesema kwa kirefu kuelezea tu umuhimu wa hili mnalofanya. Tatizo la ajira ni la kweli, na vijana wetu wanahitaji kusaidiwa wapate ajira, na yote kati yetu ambaye ana mchango fulani utakaowafikisha vijana wetu hapa, tuendelee kuutoa huo mchango, lakini kwa leo tuchangie ujenzi wa hiki kituo. Baada ya maneno hayo, asanteni sana. Sasa kazi